Platform show. Platform show.
Naam, hii ni platform show kama ilivyo ada yetu. Tuna wasanii ambao tuna mahojiano ya hapa na pale. Leo hii tuna msanii ambaye alikuwa nje ya nchi, sasa hivi amerudi kutoka ni nchi gani?
China, China.
Umetoka China.
Yes.
Kwa wale ambao mashabiki ambao hawakufahamu, una wakumbushe unaitwa nani?
Mimi ni Alby wa Mandalinho kutoka katika kundi nzima la Christian G.
Naam, mlifanya vizuri na kundi nzima la Question G, lakini baadaye mlikapotea. Sijui mlipotea kutokana na nini? Kutokana na wewe kusafiri au ilikuwa tatizo ni nini?
Hapana, tatizo ni maisha. Maisha yetu, tulikuwa na maisha mengine ndio tunafanya, tukasema tucha tu stop kwanza mziki. Sasa hivi ni kama tutarudi, ila sio kwa sana. Yani tunarudi yani kukumbushia sababu watu wengi walikuwa wanatumisi, wanatuuliza vipi vipi Christian G wako wapi, wako wapi? Yani tutarudi kuonyesha kama si bado tupo, japokuwa tuna miaka mingi bado hatufanyi vizuri metu, yani kwa kurudi tutaonesha ni kitu gani tu tulikuwa tunakifanya. Yeah.
Naam, wimbo wako wa mwisho ambao umeuachia hivi karibuni upo nje ya nchi, Koma Shetani. Hivi wimbo ni gospel au ni wimbo ambao mmezizoea kuzitoa?
Ile yani kama gospel vile. Ni kama gospel, yani kama gospel. Yeah.
Kitu gani ambacho ulikuwa umekizungumza ndani ya wimbo huu?
Nimezungumza kuhusu watu jinsi watu wana maneno kisi wanapenda kusemana vibaya, wakisikia mtu fulani iko hivi hivi wanamwongelea vibaya, yani wana snitch. Yeah.
Naam. Warundi wategemee nini wewe baada ya wewe kutoka China? Sasa hivi umekuja kufanya nini mchini?
Huku nimekuja kusalimia familia sababu hapa ni nyumbani, ni miaka mingi siko nyumbani. Ndio kitu kimenileta kwanza, na cha pili labda kufanya kazi na ndugu zangu Christian G. Yeah, yani vitu tuko studio, tuna vitu sote tunafanya.
Kwa hiyo tutarajie magoma baada ya magoma.
Yeah. It's
Zipo kama ngapi?
hivi ziko kama tatu hivi. Tatu.
Kwa hiyo baada ya hapo utasepa tena, ndio kabisa question G itakuwa imekuisha tena.
Sijajua. Sijajua. Labda naweza nikabaki hapo tukafanya makazi mingi. Yeah, sijajua.
Utakaa kwa muda gani hapo?
Kama miezi hivyo, miezi ya kutosha, miezi kabisa. Miezi kwa sababu siku nyingi siku nyumbani, na inabidi nikaa hapa miezi.
Na vipi utofauti wa muziki kuufanyia nje ya Burundi na muziki kuufanyia hapa Burundi? Vipi unaweza kutuambia kuna utofauti gani au ugumu gani upo?
Tofauti upo kwa sababu kule unapokuwa haujui watu, haujui wa presenter, jinsi utampelekea muziki wako ili akuchezee, inakuwa vigumu kuwasiliana naye. Yaani hata ukimcheki kwa kupitia ma WhatsApp manini haitoshi, sababu hauwezi jua anakufanizia promotion ama vipi. Lakini unapokuwa huku mnaonana, mnaongea jinsi mtatumika, yani mnaelewana vizuri, na wakati anakuchezea labda uko kwenye nani, kwenye radio unasikia sana anakuchezea na unaona jinsi kazi yako si iko naenda. Yeah, hiyo ndio tofauti mimi naona.
Naam, kwa nini wasanii wa nje huwa mara nyingi sana huwa hamtengenezi kitu kinaitwa management ambayo inawasimamia upande wa nchi kwenu? Wasanii kama wote diaspora mkifanyi hichi kitu.
Hicho kitu labda hatujaichukulia serious. Yeah.
Kwa hiyo mkitoka hapa Burundi mkienda huko mnakuwa mnakwenda tu kula ni baga zile, Muziki hamtaki kutupa vitu ambavyo tunavihitaji.
Na tatizo pia ni muda, sababu kule tuna issue nyingi tunafanya, kupata ile muda wa kufanya music inakuwa ni muda wa kidogo sana. Kwa sababu muziki yenyewe sio kama unaingiza pesa kivile. Tunafanya mambo ya muhimu, tukipata time ndo tunaweza kugusia gusia music. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie vitu ambavyo vitakuwa ni vile ambavyo tumewazoea Alby ndani ya Question G na Josdi vile vile atakuwepo kwenye kila kitu.
Terwese ya atakuwepo, Lil Soso ya atakuwepo, na wengine wengine pia wanaweza kuwepo.
Maana wote kuna ambao walikuwepo hapa lakini hakuna kitu ambacho wamekifanya.
Inabidi kuwauliza wenyewe sababu sijui kwa nini. Ila kila mtu alikuwa anafanya kivyake. Kusia Josdi kuna ngoma alifanya, Is Not Ganja, Lil Soso kuna ngoma yeye alifanya, na Terry West pia iko studio, ya walibaki wanafanya fanya, kila mtu alifanya alitoa single single zake.
Sasa hivi tutafanya muziki za kundi sasa kwa sasa.
Naam, ndugu watazamaji, kama unakumbuka kundi la Question G, huu ni mmojawapo wa wasanii ambaye alikuwa anaunda kundi hilo. Enzi hizo nadhani mnafahamu vibao vyao vilikuwa ni vikali sana, ni kundi ambalo lilikuwa linatisha kinoma noma. Vile vile nikukumbushe wewe ambao unafuatilia Platform Show kwamba kuna mafuta ya honey cream ambayo sasa hivi yanakufanya unapendeza, uwe ni kama ni handsome boy, uwe ni mrembo kuliko wote. Kwa hiyo kuna namba ambayo inapita hapo chini ya screen yako, watafute, watakupa mafuta ambayo yanaendana na ngozi yako. Usiseme kama sijakwambia kuhusiana na hilo. Utapendeza na utaonekana kama wewe ni mtu bora kuliko watu wote. Naam, kwa kumalizia kipindi chetu cha Platform Show, kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wa muziki Burundi?
Mashabiki nawaambia watusapoti, tuko shenjini kama vile nataka kurudi, watusapoti vile vile kupitia ma Facebook, wapi wakipata kazi zetu wasambaze, wa like, wa subscribe na katika ma channel yetu, hivyo itakuwa vizuri sana, itasaidia. Yeah.
Na hapo kuna kitu kingine ambacho sasa hivi wasanii wanakilalamikia sana kuhusiana na swala la wasanii, baadhi ya wasanii kunyimwa show. Kuna wasanii ambao wananyimwa show na kuna wasanii ambao tunawaona wale wale kwenye mabango wao ndio wanapiga show. Vipi kuhusiana na hili swala? Kosa ni la nani kati ya promoter na wao wasanii ambao wananyimwa show?
Kosa nafikiri ni kwa promoter labda msanii mwenyewe hajafanya vizuri, lakini nafikiri kama msanii amefanya vizuri, ana hiti zake, lazima awe kwenye show. Na kama yupo labda ana tatizo na hiyo promoter, labda promoter ana wivu naye, si unajua kuna watu wapenzi mwenzake aendelee vile. Aona kabisa una hiti huko juu, anaona akikuweka pale ujamaa kuna vitu moyo ataribu, akushusha na kunyima kupata mashow vile. Yeah, hiyo vinatokea, vipo.
Kwa kitu gani ambacho unaona unahisi kifanyike ili mambo kama yasiwe yanatokea?
Ni wa promoter waache mambo ya hivyo. Ya wakiona mtu kabisa anaiti wampe show. Wampe show kwa sababu anaistahili kabisa. Unapotoa music, unatoa hit, kuna nguvu ulitumia ni nyingi sana. Ya unapofanya vile show haupati show nini, unataka nguvu yote inaisha. Ya naomba wa promoter wa support, kila mtu anastahili, mweke kwenye show afanye. Ya.
Na afu wasanii ambao ni wa zamani, wasanii ambao walifanya vizuri enzi hizo kipindi chenu na sasa hivi hawafanyi vizuri, unadhani unawaona na huwa mnawasiliana, ni msanii gani ambao unahisi unataka arudi lakini labda yeye mwenyewe labda inashindikana, lakini wewe unataka arudi?
Natamani sana muone Piraps anarudi kwenye game. Ya atasikia vizuri sana Piraps, wakina Sly, yani wengi kibao, ila hao ndo karibu kwangu. Ya, natamani warudi tena wafanye makazi sababu wanaweza na wasanii wakubwa kama walifanya vizuri zamani na hivi tena wanaweza. Ya warudi kabisa.
Na wewe vile vile unatakiwa urudi.
Ya mimi ya tarudi. Hapa ndo kurudi kabisa, narudi.
Unatuahidi kwamba hautotukosea tena. Baada ya kukaa kimya sasa hivi utarudi, utafanya ngoma kama kawaida ili tupate burudani ile ambayo tulikuwa tunaipata hapo zamani.
Ya mtaipata, ila itakuwa kivile kwa sababu kuna vitu vingi bado hatujapata. Yaani tunasubiri kule mbeleni ndio tutakuwa na mipango mingine mizuri kuliko hii tutafanya hapa kwa sasa.
Na namalizia kwa msanii ambaye unaona kama afanyi vizuri kwa ambao sasa hivi wanaimba imba na kutoa ngoma zao, hawafanyi vizuri kabisa, yani wewe humuoni kwenye category, wewe haumuoni kabisa. Ni yupi?
Siwajua kwa sababu ni sifuatili sana muziki ya Burundi, sifuatili sana. Sifuatili muziki ya Burundi sana.
Wapo wakina Natasha, wapo wakina DJ Pro, wapo wakina Champagne, wengi wengi wapo. Nani unahisi kwamba yani yupo lakini aache tu muziki?
Sifikiri. Naona wote wanajua. Kwa wewe mimi najua, naona wanajua, labda tuwape muda. Yaani tuwape muda wa kuwasikia, labda tutakuja kuwapenda zaidi. Lakini naona wote wanafanya vizuri, kama kuna watu wanawapenda vile, magi inabidi tuwape tena muda zaidi tuwasikie, mwisho tutawaelewa ni kitu gani wanachoimba.
Na neno la mwisho kwa mashabiki.
Ya naambia tu batupende tu hivi, kama tunarudi batupokee. Ya amani endelee.
Naam, ndugu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Platform Show. Nadhani mwanzo wa kipindi ambacho kipindi ambacho kinakuja, huu ndio mwisho wetu wa kipindi hiki. Mimi ni mfano mtangazaji, ila nakukumbusha kwamba kuna mafuta sasa hivi yameingia jiji la Bujumbura, mafuta ambayo ni konki sana. Ukipaka mafuta hayo mwenyewe utaniambia mfano yale mafuta ambayo umeniambia kwa kweli ni hatari sana. Namba inapita kwenye screen yako hapo chini, watafute watu wao, watakuelekeza ni wapi gani utapata mafuta hayo ili uweze kuonekana wewe ni handsome boy, ili uweze kuonekana wewe ni mrembo katika warembo ambao wanatikisa jiji la Bujumbura.
Platform show. Platform show.